Kati ya mechi zinazotazamiwa kuwa na mvuto aina yake kwenye hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika kutoka kundi A ni pale zitapokutana Yanga ya Tanzania dhidi ya TP Mazembe ya kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ikumbukwe hizi zote mbili, Yanga pamoja na TP Mazembe, zipo katika kundi A la ligi ya mabingwa barani Afrika, wengine katika kundi hilo zikiwa ni MC Alger ya kule nchini Algeria pamoja na Al Hilal Omdurman ya Sudani. Zote hizi ndo zipo katika kundi A. Sasa mechi za Yanga dhidi ya TP Mazembe zinatazamiwa kuwa back to back, yani ni mechi itachezwa alafu mechi nyingine tena zitakutana tena katika raundi za tatu, raundi ya tatu na raundi ya nne itakutanisha timu hizi. Kwanza wataanza kukutana kule Lubumbashi nchini Kongo ambapo TP Mazembe watakuwa wenyeji, halafu marudiano yatafanyika tena Januari tarehe 13 mwezi wa 12 ndipo itachezwa mechi ya kwanza kule Kongo, halafu watarudiana tarehe 3 Januari mwaka 2025. Hizo ni raundi ya tatu na raundi ya nne. Ni mechi inayotazamiwa kuwa na ushindani mkali na mvuto aina yake kutokana na ukweli kwamba Yanga, TP Mazembe zote hivi karibuni zimekuwa na mwenendo mzuri na ushindani zaidi unatazamiwa kuwa katika maeneo tofauti tofauti. Kwanza katika management ambapo Rais Moise Katumbi wa TP Mazembe bila shaka anataka kurejesha kile ambacho klabu yake imefanikiwa kukifanya katika miaka hivi karibuni, ikifikia hatua ya kutoa ubingwa wa michuano hii mara tatu katika kipindi tofauti, yeye akiwa rais wa klabu hiyo. TP Mazembe ilitoa ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika msimu 2009 2010, 2010 2011 na kisha ikatoa tena ubingwa huo msimu 2015 16, ikiwa ni ishara ya kile tunachoweza kusema ni kilele cha mafanikio katika soka la Afrika kwa klabu hiyo ya TP Mazembe, kwa sababu katika historia yake TP Mazembe ni timu ya pili katika orodha ya klabu zilizotoa mara nyingi ubingwa wa michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa mifumo tangu wakati ikiitwa klabu bingwa barani Afrika na sasa ligi ya mabingwa barani Afrika. Imetoa mara tano. Katika mara tano hizo mara tatu imetoa ikiwa chini ya Moise Katumbi. Kwa hiyo kwenye swala la uongozi chini ya Katumbi watatamani kuendelea kufanya vizuri zaidi msimu huu, na miongoni mwa mechi za kufanya vizuri ili watimize lengo lao ni pamoja na mechi hizi dhidi ya Yanga. Lakini kwa upande wa Yanga, rais kijana, kiongozi kijana katika miongoni mwa klabu zilizofuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu, zile timu 16, ni Engineer Hersi Said. Hersi Said engineer, yeye amekuwa na mwenendo mzuri tangu aanze kuiongoza Yanga kwa wadhifa huu wa rais, ikiwa ni matokeo ya mabadiliko ya kimuundo ndani ya klabu ya Yanga, ambapo sasa kiongozi wa juu ni yeye rais. Tangu aanze kuiongoza Yanga imekuwa katika mwenendo chanya kwa kiasi kikubwa, hususan katika michuano mbalimbali inayoshiriki. Katika ligi kuu Tanzania bara imeshatoa ubingwa mara tatu mfululizo, wa mwisho ukiwa ni msimu uliopita 23-24 ambao ni ubingwa wa tatu. Tayari pia imeshatoa ubingwa kombe la shirikisho la benki ya CRDB nchini mara tatu mfululizo. Imeshafika robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliopita. Nyuma yake ilifika finali kombe la shirikisho barani Afrika CAF. Kwa hiyo unaweza ukaona Yanga ingali katika mwenendo mzuri, lakini kubwa zaidi ni kwamba Engineer Hersi Said bila shaka, hata kama mwenyewe anaweza asiliweke wazi sana, lakini kwa sababu yeye ni bado kijana sana, ameingia katika game hivi karibuni kulinganisha na mtu kama Moise Katumbi, ni dhahiri kwamba miongoni mwa watu ambao anajaribu kuangalia nyendo zao ili kuleta mafanikio kwa wana Yanga, kwa klabu ya Yanga, ni pamoja na Moise Katumbi ambaye kutoa kwake taji la ligi ya mabingwa barani Afrika mara tatu. Hapa hatujagusa kabisa ubingwa wa ligi kuu ya Kongo ambao amekuwa akitoa mara kadhaa. Ni dhahiri kwamba Engineer Hersi Said ana vitu vile vitatu vya kuvipata kwa Moise Katumbi, na mwisho wake kuinufaisha klabu yake, na mwisho wa siku yeye kuvaa viatu vya ukubwa katika soka la Afrika kwa kutoa ligi ya mabingwa barani Afrika, taji lake ambalo Yanga halijawahi kulitwaa. Ili kutimiza ndoto hiyo ni pamoja na kuhakikisha inafanya vizuri katika mechi wanazokutana na timu kama TP Mazembe. Yes, zipo klabu nyingine kama Al Ahly ya Misri, Esperance de Tunis zina historia nzuri katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na hivyo Yanga chini ya Engineer Hersi Said, makamu wake Arafat Haji na uongozi wote wa Yanga kwa ujumla, pamoja na benchi lao la ufundi chini ya Miguel Gamondi, kocha huyu Argentina, imekuwa ikienda vyema na shauku yao ili kufanya vizuri bila shaka ni katika mechi hizi ndipo unapoona ugumu na mvuto wa mechi hii. Lakini lingine tukumbuke kwamba mabenchi ya ufundi kwa timu zote mbili, Yanga chini ya Miguel Gamondi imekuwa na mwendo mzuri pia, yes, lakini pia TP Mazembe iko chini ya Lamine Ndiaye, mchezaji wa zamani raia wa Senegal ambaye sasa ni kocha wa timu hii ya TP Mazembe. Wote wamekuwa na mifumo, miundo tofauti tofauti ambayo mwisho wa siku kwenye mechi zao itakuwa na mvuto aina yake. Ikumbukwe Lamine Ndiaye wakati TP Mazembe ikitoa ubingwa wa mwisho ligi ya mabingwa barani Afrika msimu wa 2015-16, yeye ndiye alikuwa kocha Lamine Ndiaye, na amerejeshwa hivi karibuni bila shaka kwa ajili ya kuhakikisha TP Mazembe inarejesha ule utawala wake barani Afrika wa miaka hiyo ya nyuma. Lakini na mifumo yake kwa kucheza, mara nyingi mwalimu Lamine Ndiaye ni muumini wa 4 baada ya golikipa 4-3-3, wakati mwingine baada ya golikipa ni 4-2-3-1, kwa maana walinzi wanne, viungo wawili wakabaji, viungo watatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara, ama huu wa golikipa walinzi wanne, viungo watatu, washambuliaji watatu. Lakini anapokutana na mechi tight, mechi dhidi ya timu ambayo anaamini kwenye mchezaji moja moja iko vizuri zaidi yake, mara nyingi mwalimu Ndiaye katika msimu uliopita ligi ya mabingwa barani Afrika alitumia baada ya golikipa ni kuwa na walinzi wanne, anakuwa na kiungo mmoja, alafu anakuwa tena na wanne, anakuwa na mmoja. Kwa lugha nyingine ni mshambuliaji kinara, kunakuwa na viungo ushambuliaji watatu, kunakuwa na kiungo mmoja, kunakuwa na walinzi wanne ambao wanawezesha kunyumbulika wakati wote wanaposhambuliwa. Huyu mmoja ana drop, anatengeneza viungo watano. Hapa wengine hao watatu wanaweza ka drop akabaki mmoja na mwingine wawili, ama wanne wote waka drop kufanya ukuta wake uwe na watu takribani 9, kisha mbele akawa na mtu mmoja kumhakikishia ulinzi anaposhambuliwa. Lakini anaposhambulia kuwa na watu wengi pia, kwa sababu hawa wanne wakiongezeka na huyu mmoja kwa haraka wanakuwa watano katika kusukuma mashambulizi. Lakini mwalimu Miguel Gamondi yeye mfumo wake mara nyingi ni 4 baada ya golikipa 2-3-1, inafahamika. Lakini katika msimu uliopita ligi ya mabingwa barani Afrika, mwalimu Gamondi alionyesha katika baadhi ya mechi ambazo aliona kwamba ni tight, alikubali pengine kususa possession, kuacha umiliki wa mpira, halafu yeye akakamata nafasi. Alibadilika na kutumia mfumo baada ya golikipa kuwa na walinzi watano, akawa na viungo watatu na kuwa na washambuliaji wawili, yani 5-3-2. Mechi hizi zilizodhihirika wakicheza namna hii, kwa mfano mabadiliko ya 1-4-1-4-1, mwalimu Ndiaye mfano mojawapo ni katika mechi zake alizocheza dhidi ya Mamelodi Sundowns katika hatua ya makundi, ambapo mechi mbili kule Kongo walishinda 1-0, halafu kule Afrika Kusini wakafungwa 1-0. Matokeo ya jumla yalikuwa ni 1-1, ingekuwa ni kulinganisha, lakini kila mmoja alimfunga mwenzake. Mfumo alitumia huu hata katika mechi za robo finali dhidi ya Petro Atletico ya Angola alitumia mfumo huu. Lakini mwalimu Miguel Gamondi alibadilisha mfumo wake na kutumia 1-5-3-2. Mfano mmojawapo ni katika mechi walizocheza za robo finali ligi ya mabingwa dhidi ya Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini. Yes, kwa Mkapa akapata suluhu bila bila, lakini kwenye uwanja wa Loftus kule jijini Pretoria nchini Afrika Kusini pia matokeo yaliisha bila bila, kuonyesha matokeo ya zote mbili kwa ujumla ilikuwa ni bila bila, kama ambavyo TP Mazembe na Mamelodi katika hatua ya makundi walikuwa ni 1-1, wao bila bila, lakini hatua tofauti. Kule ilikuwa ni katika hatua ya makundi ambapo TP Mazembe walishikilia Mamelodi kwa kuifunga 1-0, alafu nao wakafunga 1-0. Yanga ni katika hatua ya robo finali ambayo mwisho wa siku Yanga walikuja kutolewa kwa penalti 3-2. Sasa huu ni mwenendo wa makocha, lakini pia katika eneo hili la makocha unaweza ukaona jambo lingine la tatu, mwenendo wa timu kwa ujumla katika msimu uliopita kwenye michuano mbalimbali, ligi kuu ya Kongo na ligi ya mabingwa barani Afrika. Unashawishi kuona hii mechi haitakuwa nyepesi hata kidogo. Itategemea ni kwa namna gani wachezaji wa timu zote mbili watatekeleza mipango kazi ya walimu wao, kwa sababu msimu uliopita walionyesha wako vizuri sana. Kwa kukumbushia tu katika eneo hili ni kwamba barani Afrika katika ligi mbalimbali barani Afrika msimu uliopita kutoka katika nchi zote wanachama, mabingwa wake ukiangalia performance zao, ufanisi kwa maana ya timu ilimaliza ikiwa imepata pointi ngapi kati ya pointi ngapi zilizotazamiwa kuzipata, kwenye orodha utakuta Yanga ndio ilikuwa namba 1 barani Afrika kwa ufanisi katika ligi kuu yake, ligi kuu Tanzania bara. Ya pili ilikuwa ni TP Mazembe ya Kongo. Hapa tafafanua vizuri. Iko hivi, katika ligi kuu mbalimbali barani Afrika kwenye mashirikisho wanachama kuna idadi tofauti tofauti. Kwa mfano ligi kuu Tanzania bara msimu uliopita timu ziko 16 inafahamika, kwa hiyo mechi huwa ni 30. Matarajio ni kwamba mwisho wa msimu Maximum performance iwe ni pointi 90, kwa maana ya 30 mara 3, pointi 90 ndio maximum performance. Sasa Yanga msimu uliopita katika ligi kuu yake, ligi kuu Tanzania bara, ambayo ni ligi namba 6 kwa ubora barani Afrika kwa mujibu wa shirikisho la soka barani Afrika CAF, Yanga walitoa ubingwa kwa kupata pointi 80 kati ya pointi 90 hizi ambazo zitakiwa kuzipata ni maximum points. Ukiweka katika kiwango cha ufanisi, maana yake utazidisha mara 100. Ukizidisha hapa utajikuta Yanga performance yao ilikuwa ni around asilimia 89, asilimia 89. Kitendo hiki cha kuperform namna hii kilifanya Yanga ndio iwe timu namba 1 barani Afrika kwenye ligi yake kuwa na kiwango cha juu cha ufanisi cha kiwango hiki. Ya pili ilikuwa ni TP Mazembe ya Kongo, TP Mazembe ambayo ndio wapo pamoja katika kundi A, na ndio maana nasema itakuwa ni mechi yenye mvuto aina yake. Kwa sababu gani? TP Mazembe kwenye ligi yake Kongo, ligi ya Kongo huwa ina mgawanyiko. Safari ya kwanza kuna kuwa na makundi mawili A na B, ambapo timu huwa ni 10-10, halafu top 4 clubs katika kila kundi, timu 4 za juu zinakwenda kucheza playoff inayohusisha timu 8. Kwa hiyo katika kundi la kwanza lile ambalo kunakuwa na makundi mawili, mechi huwa ni 18 18, halafu zile 4 4 zinaenda kutengeneza timu 8 zinazocheza mechi 14 14, kwa sababu timu 8 maana yake ni mechi 14 14. Kwa ujumla matarajio ni kuona timu inacheza mechi kuna 14 halafu jumlisha mechi 18, hapo nakuta ni mechi 32. Sasa TP Mazembe msimu uliopita yenyewe, kwa sababu ambazo shirikisho la soka la kule Kongo na TP Mazembe wenyewe wanajua, TP Mazembe walicheza mechi 31. Yes, sio 32. Na ikiwa kuna mechi moja ilikuwa cancelled kwa sababu za kikanuni wenyewe wanafahamu, lakini katika mechi 31 ilitarajiwa basi maximum performance iwe ni pointi 93 kwa maana ya 31 mara 3. Wao TP Mazembe walimaliza ligi wakiwa, ukijumlisha matokeo yao katika grupu la kwanza, halafu kwenye lile group la pili ambalo ni playoff inahusisha timu 8, kwa ujumla pointi TP Mazembe walipata 80. Sasa 80 kati ya 93 zitokanazo na mechi 31 walizocheza, ukizidisha kwa 100 utagundua kiwango cha ufanisi ni asilimia 86. Kiwango hiki cha ufanisi kilifanya TP Mazembe ndio iwe timu ya pili kwa ufanisi barani Afrika kwa msimu 2023-24. Kwa hiyo Yanga namba 1 asilimia 89, wa pili TP Mazembe. Of course ya tatu ilikuwa ni pamoja na Al Ahly ya Misri, kiwango cha ufanisi katika ligi yake kilikuwa asilimia 83. Zipo pia timu nyingine mbalimbali, lakini kwa haraka haraka mabingwa wa Tanzania Yanga na mabingwa wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo TP Mazembe ndio walioshika nafasi mbili za juu. Sasa hawa ndio wanaokutana katika kundi hili kwenye mechi za raundi ya tatu na raundi ya nne kundi A. Hiyo haitoshi. Katika orodha ya viwango vya ubora barani Afrika CAF, TP Mazembe hivi sasa kwenye viwango vya ubora inashika nafasi ya 7. Yes, inashika nafasi ya 7 kwa ubora TP Mazembe. TP Mazembe nafasi ya 7 ikiwa na alama 30.5. Yanga inashika nafasi ya 11. Yanga inashika nafasi ya 11. Nafasi ya 11 hii ikiwa na alama 29. Kwa hiyo utaona tofauti baina ya TP Mazembe na Yanga ni alama 1.5, ni pointi 1.5 tu inayotenganisha kati ya Yanga na TP Mazembe kwenye viwango vya ubora barani Afrika CAF, ingawa kwa position Mazembe ni ya 7, Yanga 11, kuna nafasi 4 baina yao. Lakini cha kuvutia zaidi ni kwamba Yanga wamefikia hatua hii kiasi ya kwamba wako jirani kabisa na TP Mazembe kwa performance, kwa viwango vya ufanisi vya juu mno katika miaka ya karibuni, kwa sababu hapo kabla Yanga, kabla ya mabadiliko ya uongozi yaliyomleta Engineer Hersi Said kama rais, Yanga inafahamika kuna kipindi ilikuwa inatembeza bakuli, ilikuwa haina uwezo wa kucompete, kushindana vya kutosha katika soka la Afrika. Kwa hiyo hivi karibuni chini ya Hersi Said imefanya vizuri sana mfululizo, na ndio maana imefikia hatua kupanda mpaka kuwa katika nafasi ya 11 kwa ubora barani Afrika kwa msimu 24 25, viwango ambavyo vitatumika 25 26. Lakini hiyo haitoshi. Yanga kwa kukumbushia tu, msimu uliopita ilifika robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Msimu wa nyuma yake ilifika hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa mfululizo huu na msimu huu tayari imeshafika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Manake kwa misimu mitatu mfululizo Yanga inafika hatua ya makundi michuano ya klabu ya CAF, jambo ambalo hapo kabla Hasa kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika kwa mara ya mwisho kuingia hatua ya makundi kabla ya msimu huu, kabla ya msimu uliopita ilikuwa ni mwaka 1998 wakati wa Yanga ikiwa na mwenyekiti mzee marhum Rashid Ngozoma Matunda akiwa ni mwenyekiti mfumo wa uongozi wakati huo. Ikapita zaidi ya miaka 25, hatimaye Yanga sasa inang'ara, ndio inakutana na TP Mazembe. Ukiangalia pia eneo lingine, ufanisi wenyewe katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliopita ilikuwa vipi? Kwenye kufikia timu zilipofika hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika, Yanga walikuwa ni miongoni mwa timu zilizopiga mashuti mengi kwa ujumla na pia mashuti mengi ya kulenga lango. Iko vipi? Katika timu zilizoongoza kupiga tu mashuti, kufanya attempts, majaribio ya kupiga mashuti, walioongoza walikuwa ni watani wa jadi wa Yanga ambao ni Simba. Simba walipiga mashuti 85. Yanga ilikuwa ya pili, Yanga kwa kupiga mashuti, Yanga mashuti 77. TP Mazembe ilikuwa ya saba kwa sababu kulikuwa zilizofuzu robo finali ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ya saba ilikuwa ni TP Mazembe. TP Mazembe ilikuwa ya saba katika kupiga mashuti kwa sababu yenyewe ilipiga mashuti 65. Labda tuziweke tu timu zote hapa. Baada ya Simba, Yanga kulikuwa inafuatia ASEC Mimosas. ASEC Mimosas ilipiga mashuti 74. Halafu kulikuwa na Al Ahly ya Misri, Ahly ya Misri, Ahly ilipiga mashuti 72. Baada ya Ahly kuna Esperance de Tunis, Esperance de Tunis, Esperance ilipiga mashuti 71. Halafu kuna Mamelodi ilikuwa ya sita, Mamelodi ilipiga mashuti 70. Halafu TP Mazembe mashuti 65. Petro ilipiga mashuti 57. Petro ilipiga mashuti 57. Hapa atakuonyesha namna gani Yanga ilikuwa miongoni mwa timu zilizokuwa zikipiga mashuti mengi, miongoni mwa zile zilizofuzu robo finali na baada ya kuchezwa kwa mechi za robo finali timu 8. Lakini mashuti haya zipi ziliongoza kupiga mashuti ya kulenga lango? Namba 1 ilikuwa Mamelodi Sundowns. Mamelodi ilipiga mashuti 70, kati ya haya 37 yalilenga lango. Iliyofuatia ilikuwa ni Yanga ya Tanzania, mashuti 35 yalilenga lango, sawa na Simba ambayo pia mashuti 35 yalilenga lango. TP Mazembe mashuti 65 yaliyolenga lango yalikuwa 22. Hapa ndo kuna kitu nataka kulinganisha kwamba Yanga mashuti msimu uliopita ingawa ilishia robo finali ilipiga mashuti 77, 35 ya kulenga lango. Ya pili kwa kufanya majaribio, ya pili katika kupiga mashuti yaliyolenga lango kwa kupiga mashuti kwa ujumla baada ya Simba. Kwa hiyo Yanga ilikuwa vizuri katika eneo hilo. Lakini TP Mazembe mashuti 65, 22 yalilenga lango. Lakini Yanga pia walikuwa wao katika hatua ya makundi, wao pamoja na Simba waliongoza kufunga mabao mengi, kila mmoja alifunga mabao 9 kufikia mechi 6 za hatua ya makundi msimu uliopita. Yanga walikuwa na mabao 9, Simba pia mabao 9. Yanga na Simba ndo ziliongoza kwa kupachika mabao. Yanga na Simba. TP Mazembe wao walifunga mabao 6 katika kufunga. Waliscore mabao 6. Najaribu kuonyesha walichokifanya Yanga na TP Mazembe msimu uliopita. Lakini TP Mazembe walikwenda mbali zaidi mpaka wakafika hatua ya nusu finali walipocheza dhidi ya Al Ahly ya Misri na kutolewa kwa jumla ya mabao 3-0, kwa sababu kule Kongo walitoka bila bila, lakini kule Misri wao wakafungwa 3-0. Lakini katika safari yao TP Mazembe kwenye kundi lao la A walicheza dhidi ya Mamelodi Sundowns, mechi mbili imeshatoka kuhusia. Yanga katika robo finali walikutana na Mamelodi Sundowns wakatolewa kwa penalti 3-2 baada ya matokeo ya jumla kwa bila bila. Inakumbukwa vizuri katika mechi zote mbili za Yanga dhidi ya Mamelodi, tofauti na matarajio ya baadhi ya mashabiki wafuatiliaji wa mpira wa miguu kwamba Yanga labda wangepokea kipigo kizito kutoka kwa Mamelodi waliokuwa mabingwa wa AFL, badala yake kibao kilikuwa tofauti. Yanga walionyesha kiwango kizuri sana. Ni Yanga ndio waliokaribia zaidi kuifunga Mamelodi katika nyakati kadhaa za mchezo, ingawa mwisho wa siku mechi tokea sare suluhu ya bila bila katika mechi zote mbili. Kwa kiasi kikubwa ilichangiwa na maamuzi ya mwamuzi Dahane Beida wa Mauritania aliyekataa mpira ulioonekana kuvuka lango na kuihitaji Yanga kuipa bao, lakini yeye na wasaidizi wake katika chumba cha VAR hawakuipa bao Yanga katika mechi ya marudiano kule Loftus dakika 58-59, shuti la Stephane Aziz Ki ikitokana na pasi ya Kennedy Musonda. Ni mechi za kusisimua, mechi ambazo ilionekana Yanga walipokwa ushindi. Yanga ndio waliostahili haswa kwenda nusu fainali kulingana na kilichoonekana uwanjani. Hata hivyo, hatuwezi tukapuuza matokeo ya penalti 3-2 ambazo aliondoa Yanga. Lakini Mamelodi hao walikutana na TP Mazembe.
katika mechi zao mbili kwenye hatua ya makundi wakiwa kundi A na TP Mazembe. Sasa labda tuangalie performance ya timu zote mbili katika baadhi ya vigezo pindi walipokutana na Mamelodi Sundowns, kuonyesha ni kwa namna gani mechi baina yao watakapokutana itakuwa nzito. Iko hivi, katika mechi Yanga dhidi ya Mamelodi, Yanga dhidi ya Mamelodi kwa Mkapa. Kwa kumbushia tu, Yanga katika mechi ya kwa Mkapa mashuti tena ikiwa imemiliki mpira kwa asilimia 39, Mamelodi wakimiliki kwa asilimia 61 possession. Yanga walipiga mashuti 7, 4 yalilenga lango. Mamelodi walipiga mashuti 10, 2 yalilenga lango. Mechi iliisha bila bila. Na kule Afrika Kusini, walipokutana kule Afrika Kusini katika mechi ya marudiano Yanga na Mamelodi, Yanga mashuti walipiga 4, hakuna lilolenga lango. Mamelodi wao katika mechi ya marudiano wakapiga mashuti 11, 4 yalilenga lango. Kwa hiyo unakuta kwa ujumla mechi ikaisha bila bila matokeo ya jumla. Jitihada za Yanga zilionekana zaidi kwa Mkapa wakati walipopiga mashuti 4 ya kulenga lango dhidi ya mawili tu ya Mamelodi, lakini hata katika mechi ya marudiano nakumbushia lile tukio la dakika 58, lakini pia kuna nafasi kadhaa za wazi alizikosa Joseph Gede Ginadu pamoja na Clement Mzize Walid. Kwa hiyo Yanga walionyesha kiwango kizuri katika mechi dhidi ya Mamelodi. Lakini vipi kuhusu TP Mazembe? TP Mazembe walipokutana na Mamelodi kwanza kule Kongo, mechi ya kwanza TP Mazembe walipiga mashuti 10, mawili yalilenga lango, lakini wao Mamelodi katika mechi iliyochezwa kule Kongo, Mamelodi walipiga mashuti 15 katika mechi ya kule Kongo, mashuti 15, 6 yalilenga lango. Lakini katika mashuti yao 15, matatu yali hit posts, tunasema yaligongesha nguzo. Yani Mamelodi walifanya kila kinachostahili, alafu wachezaji wa mwisho katika kuweka mpira wavuni wakapiga mashuti yakagonga nguzo. Kwa hiyo ni mechi ambayo mwisho wa siku TP Mazembe walishinda 1-0 kwa mashuti mawili yaliyolenga lango. Wao Mamelodi walipiga mashuti 6 yaliyolenga lango, lakini golikipa wao Badara, golikipa wa TP Mazembe, huyu nazungumzia kipa wa kimataifa kutoka Senegal, Fati Badara, alicheza yote. Yanga kwa kukumbushia, katika mechi iliyochezwa kule Afrika Kusini walipiga shuti moja Yanga, nao lili hit post, yes, liligonga nguzo. Hapa TP Mazembe wakaibuka na ushindi 1-0. Katika mechi ya marudiano sasa iliyochezwa kule Afrika Kusini, TP Mazembe mechi ya marudiano walipiga mashuti 12, hakuna lilolenga lango. Halafu wenyeji Mamelodi wakapiga mashuti 22, 9 yakalenga lango. Lakini matokeo yake Mamelodi wakashinda wao 1-0. Hapa arrangement tu, lakini Mamelodi ndio waliokuwa nyumbani. Kwa hiyo unaweza ukaona ushindani waliotoa TP Mazembe kwa Mamelodi, ushindani waliotoa Yanga kwa Mamelodi, unakuta timu hizi zikiendeleza kile walichokionyesha msimu uliopita watakapokutana wao katika hiyo tarehe 13 mwezi wa 12 na tarehe 3 mwezi wa kwanza, mechi zote mbili zitakuwa na ushindani wa aina yake kwa sababu ni timu ambazo zilionyesha kiwango kizuri. Lakini tukirudi nyuma zaidi, msimu wa 2022-2023 katika kombe la shirikisho Yanga walinyanyasa Mamelodi kwa Mkapa, waliifunga 3-1, lakini kule Kongo Yanga wakashinda 1-0. Kwa ujumla Yanga walishinda 4-1 katika mechi zote mbili za hatua ya makundi, pale walipokuwa kundi moja na TP Mazembe, walipokuwa na Real Bamako ya Mali pamoja na US Monastir ya Tunisia, ambapo Yanga walivuka katika hilo kundi wakiwa vinara, na matokeo yake safari yao ilienda mpaka fainali kombe la shirikisho barani Afrika CAF walipocheza dhidi ya USM Alger ya Algeria. Kwa Mkapa wakafungwa 2-1. Kule Algeria Yanga wakashinda 1-0, matokeo ya jumla akawa 2-2. USM Alger wakawa mabingwa kwa kunufaika na kanuni ya bao la ugenini. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna viashiria vingi vya ushindani mkali. Cha msisitizo tu ni kwamba vikosi vimebadilika kulinganisha na kikosi hicho ambacho Yanga kilifunga TP Mazembe mabao 4-1 katika mechi zote mbili hatua makundi kombe la shirikisho. Lakini hata katika msimu uliopita baadhi ya maeneo yameboreshwa zaidi, ikiwamo kwa mfano Yanga wanaye Clatous Chota Chama ambaye msimu uliopita alikuwepo Simba. Chama ni miongoni mwa wachezaji nyota waliong'ara katika ligi ya mabingwa msimu uliopita, akiwa ame create big chances, tunasema nafasi kubwa za wazi za kufunga, akiwa na klabu yake ya Simba alicreate nafasi 5 na kuwa ndiye kinara pamoja na Stephane Aziz Ki wa Yanga ambaye naye alitengeneza nafasi kubwa za kufunga 5. Wote hao sasa wapo Yanga. Kwa hiyo Yanga wameimarika kwa kuwa na mtu kama Chama, lakini pia Yanga wanaye Shadrack Isaka Boka, mchezaji wa kimataifa wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambaye ni beki tatu, beki wa pembeni kushoto, anapandisha sana mashambulizi na kupiga cross nyingi, ataleta mvuto aina yake. Boka Boka Shadrack Isaka Boka, lakini Yanga wanaye Azizi Andabwile, Yanga wanaye Prince Mpumelelo Dube. Yanga wameimarika zaidi kwenye kikosi chao wakiwa pia wamepunguza baadhi ya wachezaji kama Joseph Gede. Lakini TP Mazembe nayo imeimarika zaidi hivi karibuni kwenye kikosi chake, imeachana baadhi ya nyota. Kevin Mondeko hayupo tena, lakini kuna Glad Likonza aliyefunga bao pekee wakati wanacheza dhidi ya Mamelodi kule Lubumbashi msimu uliopita, hayupo kikosini. Lakini pia wameongeza katika kikosi chao, kuna baadhi ya wachezaji wamekuwa wakipata nafasi sasa kutokana na kiwango alichokuwa kionyesha hivi karibuni, kutokana na uwezo wao. Miongoni mwao ni pamoja na Oscar Shikom Kabwit, kijana mdogo mwenye miaka 19, ni mshambuliaji hatari, ana kasi. Kwenye safari yao kufuzu hatua ya makundi walifunga Red Arrows mabao 4-1 jumla. Bao moja wapo alifunga huyu bwana mdogo Shikom, ana miaka 19. Lakini wanao wachezaji wengineo wazoefu kina Ernest Luzola Sita bado yupo, beki mbili anafahamika Ibrahim Keita bado yupo, mchezaji wa kimataifa kutoka kule nchini Mauritania. Wanao akina Ntambwe Kalonji bado yupo, Atibu Rajabu bado yupo, lakini wachezaji kama Philip Ben Kinzumbi hayupo, ndo katika wale walikuwa wanataja kwamba wapo. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una comment, una share na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.